Naitwa Beth Paula Mwangi, ninaishi Uthiru, lakini originally mi nimetoka Murang'a, nimezaliwa Murang'a. Mimi niko na ushuhuda wa kushukuru yale makuu Mungu amenitendea katika hii madhabahu ya JTM. Mnaweza niona kwa wheelchair, lakini Mungu amenitenda mengi. Ukiniangalia hivyo, sikuzaliwa nikiwa kiwete, niligonjeka 2006 na nikaparalyze. Nilikuwa nafanya mtihani wa ECD, na vile niliparalyze na nilikuwa nimeolewa na nikafanya ndoa, lakini Bwana vile aliona nimegonjeka akasema hana haja na mtu ameoza, na mimi nikajua mimi sijaoza na nikajiamini, lakini nilikuja nikawa desperate kidogo, na nikaendelea kuomba Mungu na nikaambia Mungu, maana nilikuwa nime lose memory, lakini nikaambia Mungu akinirudishia memory nitakuwa kama Hana. Na mwezi wa 10 2007 Mungu alinirudishia memory.
Pigia Yesu Kristo makofi kwa ushuhuda huo mzuri wa restoration of memory kwa jina la Yesu Kristo.
So after that nikakaa na nikakuja, nilijua JTM through Aviation TV 2016. Saa 2016 vile nilijua, nilikuja hapa siku ya kwanza, birthday yangu ikiwa 18th of March, na ndio leo nimekuja kusherekea hiyo birthday, maana ndio siku ya kwanza nilikuja hapa.
Pigia Yesu Kristo makofi.
Sasa vile nilikuja, vile nilikuwa kiwete, nilikuwa nimekataliwa, lakini tangu nijue JTM maisha yangu ilibadilika sana.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kupitia JTM maisha yako pia yatabadilika kwa jina la Yesu Kristo.
Ujue sasa nikiwa kwa wheelchair sana sana nimekuaga tu kwa nyumba, lakini kila siku kila saa nimekuwa niko kwa Aviation TV nikifundishwa na nikifanya dedications, hata kama saa zingine sikujagi, siwezi kuja hapa, lakini nimekujaga. Wakati nimekuja hapa nimesaidiwa na ushers kupanda huku na wheelchair, nimeongeleshwa na apostle. Kuna wakati hata nilikuja nikaambia apostle, saa nimefika mwisho, nasikia ni kama maisha yangu imefika mwisho, lakini alinifanya counseling na akanitia nguvu, na ndio maisha yangu imeanza kubadilika. Nimededicate, nikapata spiritual gift. Sasa mimi ni mwalimu, mimi ni motivational speaker.
Piga Yesu Kristo makofi mazuri, shangwe na nderemo. Utapokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo.
Aya, mimi ni mentor. Mimi ni mama wa watoto yatima.
Piga Yesu Kristo makofi kwa ajili ya hicho kipawa maalum, kipawa kizuri cha kushughulikia mayatima.
Niko na children's home inaitwa Divine Mercy Children's Home.
Pigia Yesu makofi mazuri, shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu Kristo. Hakuna kitakachokuzuia kusonga mbele. Manake Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema la.
Ninalea watoto 20 na nimekuja na wachache. Nimepata nyimbo nikiwa tu hapa, niko na CD, nimetoa nyimbo 5.
Amen. Shangilia Yesu Kristo. Shangwe Kwa Bwana Yesu Kristo. Vipawa zako zote zitafunguliwa kupitia hapa JTM. Unapo dedicate, unapofanya kila kitu hapa JTM, haya madhabahu yote yatafungua vipawa na njia zako zote kwa jina la Yesu Kristo.
Kupitia mimi pia ninahubiri kupitia JTM. Mungu amenipea Destiny Connectors, ndio nirekodi hizo nyimbo, aliniconnect na Diamond Achievers na nikarekodi hizo nyimbo. Hao watoto huwa wanadance hizo nyimbo na tuko na hiyo CD. Mungu aliniconnect, kuna mahali, kuna ile kanisa naenda na ninahubiri, hata Sunday ni mimi nilihubiri. Mungu ameniconnect tena na mpaka TV.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Kupitia haya madhabahu utapata connections za kila aina kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri tunaposikiza ushuhuda wa dada yetu kwa ajili ya Mungu amemuinua kutoka utukufu hadi mwingine.
Tarehe 8 International Women Day, mimi ndio nilisherekewa na Njata TV kama the strength of a woman.
Amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kwa ajili ya kibali hiki ambacho dada yetu amepokea kupitia madhabahu haya ya JTM.
JTM. JTM. Our sister testifying is known as Beth Paula Mwangi, and Beth is here to testify of the power of God through dedication, watching Aviation TV, and also taking advice from Apostle Peter Manyuru. Beth says that she was not born like this, disabled. She started having problems in 2006 when she started getting paralyzed. At the time she was married, she had done a very big and beautiful wedding. But after she started encountering these problems of paralysis, her husband left her. And in 2016, she was operated upon. That's when she started using a wheelchair. So Beth had reached at a point where she was almost giving up. But that was just before she knew about Jesus Teaching Ministry. She knew about Jesus Teaching Ministry in 2017, and Beth had made a covenant with God, and she had told God that if you help me regain my memory, I will be like Hannah. I'm going to start helping people. And after she knew Jesus Teaching Ministry in 2017, in October, God restored her memory, and now Beth started doing what she had promised God. The kids that you're seeing standing behind her, this belongs to a children's home that is fully owned by Beth. Despite the fact that she's sitting on a wheelchair, she's able to start a foundation, and the foundation is now Paula Mercy Foundation, and that's where these kids are coming from. She has 20 of them in number, and that is not the only achievement. She even has a certificate here of the foundation. This is the...
Celebrate Jesus for this great achievement through JTM. Celebrate Jesus for this wonderful miracle.
You can see Mercy, Paula Mercy Foundation certificate registration from the government of Kenya. And we're really proud of her. And this is not the only achievement. She's also a mentor. She's a motivational speaker. After she came to Jesus Teaching Ministry and continued dedicating, God restored her spiritual gift. She is a preacher. In fact, there's a church which invites her to go and preach and encourage people. She also has a singing gift where she has produced her own record label. She says she has produced 5 songs by now. God, through her dedicating at the altar of Jesus Teaching Ministry, divinely connected her with Destiny Connectors, and they have supported her in everything that she has been doing. And on the 8th of March, which was International Women's Day, a TV station known as Njata TV recognized our sister Beth as a strength of a woman. As you can see, she's in a wheelchair, and yet she's able to take care of 20 kids. That is in her children's home. She's truly, truly.
Amen. Celebrate Jesus for this wonderful testimony.
On behalf of Jesus Teaching Ministry, we are very proud to have a woman like Beth in our midst, a woman who not only fears God, but also follows the teachings of Apostle Peter Manyuru, and as a result is able to change a lot of people's lives. This is a very big encouragement to you. And today, I'm sure you're wondering why these kids are carrying these boxes. This is because on the 18th of March is our sister's Beth's birthday, which is tomorrow, but she's here today. So we're going to celebrate her birthday today by singing a happy birthday song.
Amen. Celebrate Jesus. So wacha tumwimbie happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Beth. Happy birthday to you.
Amen. Celebrate Jesus for this wonderful.
Ushauri wangu nataka kuambia kila mtu mwenye ananitazama, hebu ujipende, love yourself, na ujue Mungu anakupenda.